Karibu.
Haya, asante sana Mheshimiwa Itambo, kwa familia, majirani, mandugu, makanisa, wanasiasa, mjambo. Mimi kwa majina naitwa James Nyakiti, ni mkaaji wa hapa Kwale. Mimi nilifanya kazi ya karibu sana na marehemu kwa siasa yetu ya Azimio, na ilipofika juzi tarehe 29 nilikuwa kule Kisumu, ndio mtoto wangu akanipigia akaniambia msichana wetu ashatuacha, sisi hatuna uwezo. Langu ni kuambia tu familia, watoto, marafiki kwamba Mungu atalinda hii familia na watoto wake, sababu nimeona amewacha watoto wachanga.
Amen.
Nimesikia mwenzangu mmoja pia amesema hapa kwamba watoto bado watahitaji karo. Hiyo sasa tunawacha kwa mkono wa Hadija na Itambo, wako hapa, wao ni waheshimiwa, washirikiana na waheshimiwa wenzao, sababu marehemu alikuwa ni mtu wa siasa, ambapo alikuwa amefanyia siasa sana Raila Amolo Odinga, na hata ilipofika leo asubuhi Raila akapiga simu akasema nendeni mkamsindikize mwenzenyu mpatie harusi yake ya mwisho humu duniani. Kwa hivyo tumepoteza mtu muhimu sana kwetu sisi kama watu wa Kwale. Familia wamepoteza mtu muhimu sana kwao ambaye ni mara ya kwanza. Alafu sisi kama watu wa Kwale pia tumepoteza mwenzetu, mtu ambaye ni karibu sana kwetu katika njia ya siasa. Kwa hivyo mimi sitanena mambo mengi, yote tushawachia Mwenyezi Mungu. Nitamuulika chairman wetu wa ODM Mheshimiwa Manyoa ambaye alikuwa anafanya kazi karibu na mchana, aje aseme. Yeye pengine alikuwa naye karibu sana atakushinda mimi, sababu ndio chairman wa ODM Kwale. Karibu Mheshimiwa Manyoa.
Na Raila Odinga hakunifumbia macho, alikuwa kisiwa cha Comoros na akaagiza ofisi ya ODM akawaambia mpatieni msaada Hadija anaohitaji kumstiri dada yake. Viongozi wa chama cha ODM na washukuru kutoka Nairobi hata hapa Kwale wamesimama na msiba wa Agnes, including Raila mwenyewe ambaye jana aliweza kunitumia shilingi 50,000 za kumshinikiza dada yangu, including senator wangu wa chama cha ODM Issa Juma Boy akanitumia shilingi 20,000 kumshindikiza dada yangu, including Women Rep Fatuma Masito akaweza kunitumia shilingi 10,000 akanambia, dada mdogo endelea, sisi tunakuja kukuvimba, na hivi sasa wako njiani. Kuna makosa yoyote hapo? Sasa maneno mengi ni ya nini? Siasa iliisha kweli.
Kwamba Madam Achani amechaguliwa kisawasawa na Wakwale, hapo tutapatia nafasi yake atawale, atuongoze miaka 5 iliyo ambayo iko mbele. Wakati mwaka mwingine leo hii mimi nasikitika wengine wanashindwa kuja mazishini kwa sababu ni mazishi ya mkereketo wa ODM. Inna lillahi. Sikitisha sana. Whether wewe ni nani ama ni nani, ni mwenzako amepata na faradhi kama hiyo, ni jukumu lako kama binadamu ambaye una imani ndani ya roho yako, wewe uende katika shughuli ile ya kumfariji.
Anatoka hapa hapa Kinango. Pia tukapata kijana mwingine anaitwa Ndegwa Munga, anatoka wodi ya Kinango. Jamanini, hii siasa hii kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ilileta manufaa ama haijaleta manufaa? Sasa wale ambao hawajakubali kama siasa ilipita, sijui kama wanatafuta nini zaidi ya kwamba tuwashukuru hawa dada zetu ambao sasa hivi wanatuwakilisha. Halo?